Uweze kuomba katika jina la Yesu Kristo, uweze kuomba ukijua ya kwamba maombi yana nguvu. Pale tuliachia ile Jumapili nyingine kuhusu maombi ambayo yanagusa Bwana, Exodus 2:24 na 25 na Exodus 6:5 nitasoma, kisha Luke 18:1 to 8 nitasoma zote kwa pamoja katika jina la Yesu. Kutoka 2:24 25 nitasoma. Wacha nitumie Biblia ya Kizungu. Kutoka 2:24 25 nitasoma. So God and their groaning, and God remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. And God looked upon the children of Israel, and God acknowledged them. And God acknowledged them. 6:5, hiyo Kutoka 6:5, Exodus 6:5 nitasoma. And I have heard the groaning of the children of Israel, whom the Egyptians keep in bondage, and I have remembered my covenant with them. Twende Luka 18:1 to 8. Luke 18:1 to 8. Luka 18 1 mpaka 8. Nitasoma hiyo, wacha nisome kwa Kiswahili. Luka 18 1 mpaka 8, na nitasoma katika jina la Yesu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, amchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananihuthi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7 ni muhimu sana kwetu. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Wacha nisome Kizungu mstari wa 7 na wa 8. Kuna kitu ningetaka tushike hapa. Kizungu mstari wa 7 na wa 8, hiyo Luka 18:78. I shall God not avenge his own? Samahani, 18:7 and 8. And shall God not avenge his own elect who cry out day and night to him, though he bears long with them? I tell you that he will avenge them speedily. I tell you that he will avenge them speedily. Hallelujah. Tunaendelea wiki hii na wiki ijayo tutakuwa tunazungumzia maombi. Nataka kuangalie maombi ambayo yanayozaa matunda kwa wepesi na maombi ambayo yanayogusa Mungu. Ingawaje maombi yote yanagusa Mungu, lakini ni maombi ambayo yanafanya mtu ama Mungu afanye zaidi. Wacheni waambie, nipungieni mkono. Wangapi wana watoto hapa? Amen. Asante. Hata mimi na watoto, na kama una watoto utawapata kwa wakati wa Bwana. Ni nani mtoto wake akilia kwa sababu ya kitu fulani? Kwa mfano, amefanyiwa kitu na anakuja akilia kwako, kama mzazi usikiaje? Kama mzazi Florence, yule mtoto wako aje akilia akwambie kuna kijana amempiga barabarani, utafanyaje? Utachukua hatua gani? Amepigwa, naona kweli analia amepigwa, kuna kijana amempiga barabarani, utafanyaje?
Nijibu. Utaenda polisi, si ndio? Eh? Utapiga mtoto. Kuna kitu nataka upate hapa. Mtoto aje akilia, tuseme ametoka hapa kanisani, anakuja nyumbani, amechokozwa, amepigwa, na anakuja kwako akilia, na ukimwangalia unaona kweli ameumia, utafanyaje kama mzazi? Utachukua hatua, si ndio? Na nina swali lingine, na apigwe, achokozwe na nyamaze, lakini ujue alichokozwa na nyamaze, utafanyaje? Bwana unipati. Wacha niulize yule mzee. Mzee, karibu sana. Nina swali. Mtoto wako aje nyumbani akilia, akwambie amechokozwa, amepigwa na analia, unaona kweli amepigwa, utafanyaje? Eh? Utaenda kwa wazazi waliompiga? Haya, utaenda kwa wazazi waliompiga huyo mtoto wako, ujue kwa nini umempiga mtoto wako. Na kinyama apigwe na ujue amlipigwa na nyamaze, utafanyaje? Utanyamaza ama utafanyaje? Kuna mahali mnipati hapa. Bwana asifiwe. Ehe, wacha mimi nitoe mfano. Kwa mfano, yule Shakaina wangu achokozwe kule na apigwe na aje akilia, nitaenda kuangalia amepigwa kwa nini na mwenye kumpiga amempiga kwa nini, na kama ni kitu serious nitachukua hatua za kisheria, lakini apigwe na nyamaze. Haleluya, na nyamaze, hata kama amepigwa the same. Haleluya. Mara ya kwanza, nataka munishike hapa, alipigwa ngumi akaanguka, akaja akilia, yale machozi yake yatanigusa sana, itachukua hatua haraka haraka, maana machozi yake yamenigusa. Apigwe ngumi hiyo hiyo, aanguke na nyamaza, aje aniambie, "Dandi, kuna mtu amenipiga." Haleluya. Vile kama mzazi, mtoto aje kwako akilia, akiwa ameumia, akiugua kwa kulia, akiwa amefanywa jambo, na haje tu akuelezee nimefanywa jambo pasipo kuugua na kulia, ile ya kuugua na kulia itakugusa sana kuliko ile anakwambia akiwa ametulia. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Tulio na watoto, watoto wetu waje kwetu wameumizwa. Bwana asifiwe. Wameumizwa, waje wakilia, waje wakiugua, machozi yao, hasa mtoto ambaye ni mdhaifu, ana nguvu, na mwenye kumpiga ana nguvu, aje kwako akilia, kile kilio na yale machozi yatakugusa kuliko afanyiwe the same thing, the same thing, afanyiwe the same thing, aje tu ametulia, akwambie, "Dandi, mami, mtoto fulani amenipiga." Hautachukua hatua ama wewe hautahusika, hautakuwa concerned kama vile amekuja kwako akiwa amelia. Bwana asifiwe. Nisikieni, Mungu ni baba kwetu. Mungu ni baba kwetu. Na wacheni waambie, Mungu ana upendo, ana hisia kali kuliko za mwanadamu. Na ndiposa Yesu anasema hivi, anaambia Wayahudi, nisikizeni katika jina la Yesu. Anawaambia, enyi binadamu, enyi binadamu, mnajua kupea watoto wenu vipawa vizuri, na nyinyi ni waovu. Na Yesu anasema hakuna baba anayeitishwa samaki na mtoto wake amletee nini? Nge. Ama itishwe mkate amletee nini? Njiwe. Anasema kama nyinyi mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vizuri, anauliza nje, na Baba Aliye juu mbinguni, je, si atawapa mpaka Roho wake wale ambao wanaomuita? Bwana asifiwe. Mungu ni Baba. Tena Mungu anauliza katika kitabu ya Isaia, nipungieni mkono. Mungu anauliza katika kitabu ya Isaia, anauliza hivi: je, mama anaweza akasahau mtoto wake anyonyaye? Mungu anasema ndio, mama anaweza kabisa, na ni ukweli, wanazaa wanatupa kwa choo, wanazaa wanatupa barabarani, wanawatupa, wanasema potelea mbali, baba yako aliniacha. Lakini Mungu anasema mimi siwezi nikawazaa nikawasahau. Ananiambia mji wa Israeli, sikieni ya kwamba majina yenu yamo katika kiganja changu, mikononi mwangu, majina yenu katika kiganja chenu, na kumbusho wenu katika kuta. Haleluya, majina yenu yameandikwa, siwezi nikawasahau. Nataka niwaambie hivi, upendo wa Mungu kwa wanawe ni zaidi ya upendo ambao baba na mama wanakupenda. Na Mungu anahisia. Haleluya, Mungu anahisia. Narudia tena, Mungu anahisia. Ingawaje hisia za Mungu si kama hisia za binadamu. Ndio Biblia inasema tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu anaweza akahuzunika na Roho Mtakatifu anaweza akafurahi. Sizungumzia hayo, nataka kuzungumzia kuhusu maombi na vile ambavyo maombi yanavyomgusa Mungu kama Baba na Mungu kuchukua hatua kama Baba. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ana hisia, ingawaje si hisia kama za binadamu. Mungu anaweza akasirika, Mungu anaweza akafurahi, na Mungu anaweza akahuzunika. Na hiyo yote yanafanyika kwa Mungu sawa sawa na vitendo na mienendo ya wanadamu. Inafurahisha Mungu, inakasirisha Mungu, ama inahuzunisha nani? Mungu. Na Mungu anapokuwa na hisia, aidha za hasira, Bwana asifiwe, hasira, maana Mungu anaweza kuwa na hasira, Mungu anaweza kuwa na furaha, Mungu anaweza huzunika, Mungu anaweza akapenda. Mungu huchukua hatua sawasawa na hisia alizonazo. Ingawaje Biblia inasema yeye si mwingi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa rehema. Lakini hata hivyo Mungu ukasirika, Mungu ukasirika, Mungu ufurahi, Mungu upenda, Mungu hurumia watu. Aliposa Biblia inasema Yesu alipoenda pale Nain na akaona vile mama mtoto wake wa peke yake amebebwa, mtoto wake wa peke yake amefanya nini? Amebebwa. Biblia inasema na Yesu akamuhurumia, na Yesu akamuhurumia, na Yesu akamuhurumia. Biblia inasema na Yesu alipomhurumia akagusa lile sanduku ambalo watu walikuwa wamebeba, walikuwa na maiti, akasimama na Yesu akamfufua. Biblia inasema alipoona mahali ambapo wamemweka nani? Lazaro. Biblia inasema na alipoenda akaona mahali wameweka Lazaro, na Biblia inasema na Yesu akasikia vibaya, akalia mahali ambapo walikuwa wameweka rafiki yake. Haleluya. Yesu akasikia vibaya. Biblia inasema akalia kwa sababu ya mahali ambapo walikuwa wameweka rafiki yake. Na Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda, kwa sababu Yesu hakulia kwa sababu ya kifo cha Lazaro. Yesu hakulia kwa sababu ya kifo cha Lazaro, maana Yesu alikuwa na suluhisho ya kifo cha Lazaro. Lakini Biblia inasema alilia kwa sababu alipoona mahali walikuwa wamemuweka, mahali walikuwa wameweka rafiki yake. Haleluya. Lile shimo akamfunga vile walikuwa wamemfanyia. Yesu aliguswa na alilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaweza furahi, Mungu anaweza kasirika, anaweza huzunika, na pia Mungu anaweza kuhurumia. Na nisikieni, Mungu anachukua hatua sawasawa na hisia zile ambazo wanadamu wamemsababishia ama wamefanya hawe nazo. Biblia inasema Yesu Alipokuwa nyikani na akaangalia wale watu baada ya siku 3, akaona wana njaa. Na Biblia inasema Yesu akaona hawa akiambia waende wataanguka. Biblia inasema akawaonea huruma, akawaonea huruma, akawaonea huruma. Na wote ambao Yesu alionea huruma alifanya kitu katika maisha yao. Maana Yesu, nisikieni, nipungieni mkono katika jina la Yesu. Nataka niwafundishe jinsi ya kuleta hisia kwa Mungu ambazo zitakusaidia katika haya maisha katika jina la Yesu. Hata napofundisha kuhusu maombi, nisikieni jioni ya leo. Nataka tujue ni jinsi gani tunaweza leta hisia. Maana Mungu ana hisia. Mungu ana God has feelings. God has, nisemeni tena, God has feelings. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu anaweza huzunika, Roho Mtakatifu anaweza furahi, Roho Mtakatifu anaweza kasirika, Roho Mtakatifu anaweza penda, anaweza rehemu. Vile ulivyo, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ingawa hisia za Mungu si kama hisia za mwanadamu. Sasa mimi nakufundisha katika jina la Yesu, kama mwana wa Mungu, nisikieni, kama mwana wa Mungu nisikieni, waambie, sisi wazazi tunajua watoto wetu. Kuna watoto wanaotufurahisha na kuna watoto wanaotufanya tuwarehemu sawasawa na matendo yao, sawasawa na vile ambavyo wanavyotujia katika jina la Yesu. Mimi nawafundisha jioni ya leo siri moja ya kuamsha hisia za Mungu ambazo zitakusaidia katika haya maisha katika jina la Yesu. Na kufundisha kuamsha hisia za Mungu zitakazokusaidia katika haya maisha katika jina la Yesu. Maana Mungu ana hisia na Mungu huchukua hatua sawa sawa na hisia ambazo mwanadamu amemfanya Mungu hawe nazo katika jina la Yesu. Na hisia moja ningetaka uinue mbele zake Bwana ni kukurehemu katika jina la Yesu. Ni hasira, no, ni hisia ya kukurehemu na kukuhurumia katika jina la Yesu, kutokana na upendo ambao amekupenda katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amsha hisia ya rehema, sababu Mungu anakupenda. Yesu wote aliyehurumia, Yesu wote aliyohurumia, hakuna hata mmoja Yesu alihurumia alimuacha katika hali ambayo aliyokuwa katika jina la Yesu. Na kitu ambacho naomba katika jina la Yesu jioni ya leo ni tupate rehema kwake Bwana katika jina la Yesu. Ni tupate huruma katika mambo ambayo tunayoyapitia kama watu binafsi, katika mambo tunayoyapitia kama huduma, kama eneo, katika jina la Yesu tuamshe hisia za rehema kwa Mungu katika jina la Yesu. Tuamshe hisia za rehema kwa Mungu katika jina la Yesu. Wacha waamshe hisia za rehema, Mungu akurehemu katika jina la Yesu. Mungu aturehemu katika jina la Yesu. Kwa kuwa tukiamsha hisia za rehema kwa Bwana atakapokuja, maana Bwana anapokurehemu anafanya kitu, anakuondoa katika hiyo hali ambayo uliomo katika jina la Yesu. Na hisia na njia moja sisi ambao tuliookoka katika jina la Yesu, ambao Mungu anatupenda na ambao tunatembea katika njia za Mungu. Nisikie kitu kimoja, ukisoma Biblia ambayo neno la Bwana sema ni kwamba Mungu hutuonea wivu. Haleluya. Mungu anatuonea wivu. Mungu anatuonea wivu. Na nisikieni, hakuna mahali ambapo pana upendo hapana wivu wa upendo. Kila mahali kuna upendo, pana wivu wa upendo. Wivu gani? Anayekupenda hataki uchukuliwe na mwingine, hataki upendwe na mwingine ama uteswe na mwingine. Huo ndio wivu unaosema wivu wa upendo. Haleluya. Na Mungu anatuonea wivu ambao anatupenda. Nisikieni, tembea katika njia za Bwana, Bwana akupendee wivu. Kuwa katika Pendo la Mungu, kama vile mtoto mtiifu. Haleluya! Asa mtoto mtiifu akija kwako analia, mtoto ambaye muko na ushirika naye akija kwako akilia kwa sababu amefanywa kitu. Nisikieni, wewe kama mzazi itakugusa sana na utachukua nini? Hatua. Haleluya! Bwana asifiwe. Hata kama ako mbali, mimi nawaambia sisi ni wazazi. Kuna mtoto leo hawa umekuwa mkubwa, apige simu akwambia, baba anahitaji msaada, uchukue muda hata usishughulike. Na mwingine apige simu, hata unaweza panda gari kwenda mahali yuko. Bwana asifiwe. Kwenda mahali, kwenda mahali. Sasa wewe ni yule ambaye ukifanya kile nakwambia, Mungu atasimama katika kiti chake cha rehema. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasema tujifundishe kuinua hisia za Mungu za rehema, za kuturehemu, haleluya, za kutuhurumia, lakini za kweli. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipoenda Misri waliteswa, na si ya kwamba Mungu alikuwa aoni wanateswa. Mungu alikuwa anaona wanateswa. Mmenipata? Mungu alikuwa anaona wanateswa, na si ya kwamba Mungu hakuwa na hati na wao. Tulikuwa tunaangalia siku ya Jumapili haya mambo kwa kina. Kwa nini tuombe Mungu na Mungu ametupatia ahadi? Ili swali takuwa nalijibu siku ya Jumapili. Kwa nini tuombe na Mungu ametupatia ahadi? Na yeye ni mweka agano, na yeye ni mweka ahadi. Tutakuwa tunajibu hilo swali siku ya Jumapili. Lakini sitaingia kwa hilo sasa. Bwana asifiwe. Si hata ya kwamba Mungu alikuwa ahoni wana wa Israeli wanateseka. Si hata ya kwamba Mungu alikuwa ahoni ya kwamba wana wa Israeli wamo katika utumwa na alikuwa amepeana ahadi. Lakini kama ilivyo desturi ya Mungu, hiyo ndivyo ilivyo. Nitawaelezea Jumapili ni kwa sababu gani iko namna hiyo, katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Tutakuwa tunaangalia katika maandiko kwa nini ilivyo hivyo, ili tujue kwa nini tuombe na tuombe kwa njia gani, katika jina la Yesu. Tutakuwa nasoma. Lakini alikuwa anajua hayo yote, tutakuwa nawaambia kwa nini Jumapili. Lakini wana wa Israeli inasema walipomulilia Bwana kwa uchungu, walipomulilia Bwana kwa uchungu, linasema na Mungu, and God get concerned, na Mungu akaguswa na kilio cha wana wa Israeli. Mungu akaguswa na machozi ya wana wa Israeli. Biblia inasema na Mungu hapo akakumbuka agano aliloweka na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Biblia inasema na Mungu, and God acknowledged, hallelujah, na akawaonea wivu, na Mungu akaamua atawakomboa wana wa Israeli, na Mungu akaamua ataadhibu wana wa Israeli. Niwaambia Jumapili, ikiwa ni kitu, ni adui anayekufinyilia, kama vile mzazi utantili na yule anayefanya mwanao aliye, hivyo ndivyo ilivyo na Mungu atantili na hiyo mtu ama roho ama kile ambacho kinakufanya ulie. Kwa sababu ya muda, ngoja tuangalie kitabu cha Luka, niwaambie kitu katika jina la Yesu. Tuendelee kufundishana zaidi siku ya Jumapili. Yesu anapeana mfano kwa nini wanadamu waombe siku zote wala wasikate tamaa. Yesu anasema usikate tamaa katika maombi. Na Yesu anapeana mfano wa mama mmoja aliyekuwa mjane, na alikuwa kwa sababu ya ujane wake pakatokea mtu aliye na nguvu akampokonya mali yake. Biblia inasema mji ule ulikuwa na jaji aliitwa kadhi, ambaye ndiye alikuwa mwamuzi. Biblia inasema yule alikuwa mchi Mungu wala mchi Mungu wala ajali. Alikuwa ni jaji katili, ni hakimu katili, ni msimamizi katili. Lakini Biblia inasema huyu mama, maana alijua ndani ya moyo wake atapata haki mahali pengine isipokuwa kwake. Na mama alijua ya kwamba amedhulumiwa, alijua kabisa hii ni haki yangu, ni kitu changu kimeenda, lazima nipate haki. Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua, wacheni waambie, Hauwezi ukaomba, hauwezi ukalilia Mungu, nipateni hapa vizuri, pasipo kujua kuna kitu cha kwako ambacho kimeenda. Hauwezi, hauwezi. Tulikuwa tunazungumzia Jumapili maisha ya being complacent, maisha ya kutosheka, kuridhika katika mahali ambapo haustahili kuwa, katika jina la Yesu. Maisha, haleluya, unakubaliana na hali, unakubaliana na watu, unakubaliana na shetani, unakubaliana na shetani, unakubaliana na hali, unakubaliana na watu, mahali watu wamekuweka, mahali shetani amekuweka, mahali mambo amekuweka, na unaridhika na unatulia pale. Hauwezi ukapata nini? Msaada. Hauwezi ukapata msaada. Hata Mungu anaambia Esau wakati ambapo Yakobo anamuibia urithi wake, anamwambia sikia Esau, utamtumikia ndugu yako, utamtumikia ndugu yako. Lakini anamwambia sikia Esau, kuna kitu ambacho unaweza ukafanya na ukawa huru, hata kama ni mimi nimesema. Maana ni Mungu aliyekuwa amesema ya kwamba yule mkubwa atatumikia mdogo, lakini Mungu anamwambia kuna kitu ambacho unaweza ukafanya Esau, ukatoka katika nira ya ndugu yako. Na anamwambia hii ni kutotulia, being restless, being restless. Anamwambia when you become restless you shall break the yoke of your brother. Kwa hivyo utakapokataa kutulia, utakapokataa kuridhika, utakapokataa kuridhika, kutulia chini ya utumwa na ukatae, anamwambia utumwa wa ndugu yako, hata kama umetoka kwangu, ewe Esau, haleluya, ewe Esau, utafoka kwa utumwa wa ndugu yako. Nisikieni katika jina la Yesu, ukiridhika katika utumwa, ukiridhika katika kukaliwa na shetani, ukiridhika katika hali ulio nao, uone ya kwamba hayo ni maisha yako, uone ya kwamba hiyo ni hali yako, ni hali ya watu hawajasoma, ni hali ya ukoo wenu, ni hali ya kijiji chenu, ni hali ya Kitengela. Ukubaliane na hali ambayo unajua hakika si mapenzi ya Mungu, basi hautasaidika. Nisikieni katika jina la Yesu, usikubaliane na chochote ambacho unajua si mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kama huyu mama mjane, yule kadhi alikuwa si mcha Mungu, alikuwa hajali hata mwanadamu, lakini mama akafanya uamuzi ndani ya moyo wake, lazima mimi nipate haki yangu, lazima mimi nipate ambacho ni cha kwangu, sitaridhika, sitatulia. Kila siku ako pale katika mlango wa yule jaji, anabisha, anamwambia sikia, nipatie haki yangu, nipatie haki yangu, na halikataa mpaka wakati ambapo sisi wana wa Mungu tutafika mahali tufanye uamuzi, atupumziki, atulali hadi wakati ambapo tutapata haki yetu. Na ndiposa Yesu anasema imewapasa wanadamu, imewapasa wanadamu kuomba siku zote pasipo kukataa tamaa. Imekupasa wewe kumuita Mungu siku zote pasipo kukataa tamaa hadi wakati ambapo kile ambacho unadai, kile ambacho unataka utakapokipata katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Lakini ukikaa mahali pale unasema ndoa siku hizi asindumu, basi hata yako haitadumu. Unakaa pale unasema siku hizi hakuna pesa, hakuna kazi, kuna magonjwa, kuna nini, kuna nini, ukale katika hali ambayo si ya kiungu. Nisikieni, Mungu siku zote abadiliki, yule jana, leo, hata milele, abadiliki kamwe na hatabadilika kamwe. Mambo atendayo Mungu ni yale ya jana, ya leo, hata ya milele. Ni ulimwengu unaobadilika, ni wanadamu wanaobadilika, kila Mungu yeye abadiliki kamwe, katika jina la Yesu. Nisikieni kama kanisa, katika jina la Yesu, tukataheni hali ambazo hazitokani na Mungu, tukataheni mambo ambayo hayatokani na Mungu, tusimame kindete katika jina la Yesu, kama huyu mama ambaye ni mjane alikataa. Na Biblia inasema yule mjane alipoona huyu mama akatamaa, avunjiki moyo, akampatia nini? Haki yake. Haleluya. Kabla sijaingia mstari wa 6 na wa 7 na 8, ndio tuingie katika maombi, tuangalie kitu Katika Luka 11, Luka 11, Luka 11, niwaambie kitu. Mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Luka 11 mstari wa 5, niwaambie kitu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule tani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Mstari wa 8, sikia. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba ataondoka na kumpa kantiri ya haja yake. Mstari wa 9, nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye na baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye juu mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu ao wamuombae? Haleluya. Yesu anatoa mfano mwingine. Anasema una rafiki amekutembelea usiku na ana njaa. Rafiki yako amekuja kwako na hana njaa na huna kitu cha kumpea na amekuja kwako. Yesu anasema lakini unajua kuna rafiki yako amebakisha kitu, unaenda kwake unabisha. Tuseme niko Wafula, unamwambia Wafula, tafadhali ni rafiki. Wafula anamwambia mimi usinisumbue, hata nimevua viatu mimi nimelala. Yesu anasema ukiendelea kubisha, Wafula tafadhali nisaidie, Wafula, Wafula nisaidie, nisaidie. Yesu anasema ataamka, kwa sababu si kwa sababu ya urafiki, kwa sababu ya wewe kutokata tamaa. Yesu anazungumzia hapa kutokata tamaa wakati wa maombi katika jina la Yesu. Nisikieni, wanaopata majibu ya maombi ni wale ambao hawakati tamaa, hawavunjiki moyo, wanaomba, wanaomba kwa imani kwa Mungu katika jina la Yesu. Kwa watu kama hawa, Biblia inasema watapewa kadiri ya vile ambavyo wanavyotaka katika jina la Yesu. Haleluya. Na siri ambayo iko hapa ningetaka ujue katika jina la Yesu, kitu kimoja ningetaka ushike jioni ya leo: choka na hali ambazo sio za kiungu. Choka. Fika mahali uchoke katika jina la Yesu. Mimi nimefika mahali niko sasa, nimechoka na wachawi, nimechoka na uchawi. Hiyo nawaambia ukweli. Nimechoka na wachawi, nimechoka na wachawi na kile wanachokifanya kwa watu na kile wanachokifanya, ingawaje hawawezi faulu, ingawaje hawawezi fanikiwa, maana hiyo hawawezi kabisa. Lakini kuna watu ambao wanaoadhiri, kuna watu ambao si mimi hawezi nifanya chochote. Mimi hawezi nifanya chochote. Wasikii, hawawezi kabisa, milele hawawezi nifanya chochote. Lakini kuna watu wanaoumia, haleluya, wanaoumia kwa ajili yao watu. Mimi nimechoka katika jina la Yesu, na Mungu pia amechoka. Si hiyo peke yake, kuna hali za kimaisha lazima zikuchoshe, na zinapokuchosha unachukua hatua aliyochukua Ana katika jina la Yesu. Tusome kitu Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Naja hapo kwa Luka, tutamalizia hapo. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 2 nafikiria kama sijakosea. Samueli wa kwanza 1 mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Kwa sababu gani alikuwa na uchungu? Haleluya. Huyo mwanamke mjane aliyekuwa anamwendea kadhi alikuwa na uchungu wa kupokonywa mali yake. Mimi nakuuliza jioni ya leo, wewe una uchungu na hiyo hali yako?
Bena, una uchungu ama umekubaliana shetani? Umekubaliana wachawi wa kweli? Umekubaliana wachawi wa Kitengela? Una uchungu kweli? Kama unduma tuna uchungu. Tuna uchungu. Ama tumekubaliana wachawi wa Kitengela? Umekubaliana shetani, umekubaliana kuzimu, umekubaliana wanadamu. Jina waliokupea umelipokea tayari. Umeridhika, umetosheka. Hilo jina wanalokuita wanadamu, umekubali. Umekubali wewe ni maskini. Umekubali wewe ni mgonjwa. Umekubali hauna nyuma, hauna mbele. Umekubali hauna mwelekeo. Umekubali huwezi enda popote. Basi kama hujakubali, kwa nini haujaingiwa na uchungu kama huyo mwanamke mjane? Nina hakika kitu kilikuwa kinampeleka kwa kadhi kila siku ni uchungu aliokuwa nao ndani ya moyo wake. Kwa ajili kuna mtu amemuonea, maana hana nguvu, maana hana uwezo, maana ni mjane. Ndio sababu alienda kwa kadhi kila siku, maana alijua kunaye mmoja anayeweza kumpatia haki yake. Alijua ni huyo kadhi. Kwa sababu ya uchungu akuchoka katika jina la Yesu. Usipokuwa na uchungu na hiyo hali uliyo naye, hautaomba, hautakuwa restless. Esau kama hakuingiwa na uchungu wa kutumikia Yakobo, angetulia, angekaa tu akimtumikia. Yeye Mungu akamwambia, when you be restless, lazima uwe na uchungu, uwe na uchungu juu ya hiyo hali. Biblia inasema Hana, haleluya, alipendwa sana na mumewe Heli. Alikuwa anapewa sadaka mara mbili. Elikana alipendwa mumewe Elikana, si Heli. Alikuwa anapewa sadaka mara mbili, lakini akawa na uchungu, maana mke mwenza wake alikuwa anamcheka, alikuwa anamuita tasa. Akawa na uchungu. Na kitu kimoja alijua, kunaye mmoja awezaye kumaliza hii hali yake, anaitwa Jehova Adonai. Haleluya. Akaingiwa na uchungu, akaingiwa na uchungu. Lazima ufike mahali katika jina la Yesu uingiwe na uchungu katika jina la Yesu. Katika hali zako za kimaisha uingiwe na uchungu. Kwa nini uingiwe na uchungu? Kwa sababu Mungu Baba yetu ni muweza wa yote. Biblia inasema ametubariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho za kuishi maisha matakatifu na yoteua, kuishi maisha matakatifu na yoteua. Ametubariki na baraka zote katika ulimwengu wa roho. Hizi baraka ziko wapi? Ziko mahali fulani. Kuna mahali zimekwama, kuna mahali zimekwamishwa katika jina la Yesu. Mimi nakuambia ukweli jioni ya leo, kuna mahali ndoa yako imekwamishwa, kuna mahali gari lako limekwamishwa, kuna mahali uponyaji wako umekwamishwa, kuna mahali uponyaji wako umekwamishwa, kuna mahali washirika wetu wamekwamishwa, lakini Jehova amenihakikishia wanakuja upesi, wanakuja upesi, wanakuja upesi. Sema amen. Wanakuja upesi katika jina la Yesu. Waliowakwamisha Jehova Adonai anawashughulikia, waliokwamisha Jehova Nisi anawakushughulikia. Tuchawi twakitengela Jehova Adonai anatushughulikia. Tusikie usiku wa leo, haleluya. Tukanga kila mahali, Jehova Adonai anatushughulikia. Lakini kabla, lazima tuingiwe na uchungu, tukatae kama Hana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Lazima uingiwe na uchungu kwanza, ujue haki yako ni gani, ni nini haki yako kutoka baba yako Mungu. Uingiwe na uchungu. Tuendelee mstari wa 10. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akamwomba Bwana akalia sana. Akamwomba Bwana akalia sana. Tutaangalia katika Biblia watu ambao walimuomba Bwana na wakalia sana. Wanalilia nani? Mungu. Nisikieni, kulia kwa Hana si kulia kwa kujihurumia. Nisikieni wa dada, nisikieni wa mama, kulia kwa Hana si kulia kwa kujihurumia. Si kule kulia unaenda kulala kitandani usiku unalia machozi ya kujihurumia. Hapana, si kulia kwa kujihurumia. Kulia kwa kujihurumia uleta mwanadamu kuingia na mawazo ya kujiua. Umesikia? Haleluya. Mnaniangaliaje? Si kilio cha kujihurumia. Unajihurumia chini ya blanketi usiku unatoa machozi, lakini machozi ya kujihurumia ni machozi ya kuuliza, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini haya? Kwa nini haya? Hapana, si kilio, si machozi ya kujihurumia. Haleluya. Hapana, ni machozi ambayo kama vile mwana anaingiwa na uchungu, analia machozi, anaenda kwa babake ili babake amsaidie, ajihurumii. Aha, Kwa sababu gani ajihurumii? Kwa sababu anajua anaye msaidizi. Nisikieni katika jina la Yesu. Machozi ya kujihurumia yakome katika jina la Yesu. Kwa nini machozi ya kujihurumia yakome? Kwa sababu unaye mmoja anaweza akakusaidia. Anayejihurumia ni yule ambaye hana wa kumsaidia, lakini sisi tunaye wa kutusaidia. Anaitwa Jehova Adonai katika jina la Yesu. Anaitwa Jehova Elohim. Haleluya. Anaitwa Yawe Sabaoth, Bwana wa vita, Bwana wa majeshi. Hilo ndilo jina lake, mtakatifu wa Israeli, Mungu asiyeshindwa, aliyejawa na uwezo, aliyejawa na nguvu, ambaye hakuna kitu asiyokiweza. Anasema mimi jina langu naitwa Bwana wa majeshi, hilo ndilo jina langu. Haleluya. Anaitwa Bwana wa majeshi, hilo ndilo jina lake. Hakuna jambo asiloliweza, hakuna jambo ni ngumu. Kwa hivyo inasema Hana akaingiwa na uchungu, akalia sana, akimulilia nani? Mungu. Kwa hivyo unaposema uliyeingiwa na uchungu, si machozi ya kujihurumia. Haleluya. Si machozi ya kujihurumia. Mbona wakanifanya hivyo? Mbona wakanifanya hivyo? Sasa Bwana, hapana. Machozi ya kujihurumia ni machozi si ya imani. Mtu wa kujihurumia si mtu wa imani. Haleluya. Kuwa na imani. Bila sema akalia sana. Tuendelee katika jina la Yesu. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Tunaona katika Biblia watu walioomba mauchungu wakamlilia Bwana. Hakuna aliyeomba kwa uchungu akamlilia Bwana ambaye Bwana hakuingilia kati. Hilo jambo lilikuwa limemsumbua. Wote walioomba na wakalilia Bwana sana. Nisikie, maombi ya uchungu kwa Mungu, unalilia Mungu, unatafuta msaada kwa Mungu, si maombi ya kujihurumia. Mumesikia wandanda? Si maombi ya kujihurumia, si maombi ya kujihurumia. Mbona nimepitia haya? Mbona, mbona, mbona? Aha, si maombi ya mbona, ni maombi ya kulilia Bwana kama baba yako katika jina la Yesu. Zungumzi wandanda, hata wanaume tutaona katika Biblia walioomba wakalilia Mungu sana kwa uchungu, kwa sababu yale mambo ambao wanayopitia. Yeyote aliyelilia Bwana, Mungu alitenda jambo. 11, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapompa Bwana huyo mtoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie utakapoangalia mateso, ambia Bwana angalia mateso katika jina la Yesu. Tunarudi kitabu kile cha Luka, Luka 18 pale ambapo tumesoma. Tutarudi hapo Luka 18 tunapomalizia katika jina la Yesu. Jua kuinua hisia za Mungu. Nimewaambia Mungu ana hisia. Hiyo ni Biblia, si mimi ninayesema. Mungu ana hisia. Haleluya. Ingawaje zake asiinuki upesi upesi kama za binadamu, maana yeye ni Mungu. Na homi Mungu ana hisia. Mungu hukasirika, Mungu hufurahi, Mungu husunika, Mungu hupenda, Mungu hurehemu. Haleluya. Hayo mambo ni hisia za Mungu. Narudia tena, nisikie mwanadamu, Mungu ana hisia. He. Nisikie usiku wa leo, Mungu ana hisia. Biblia inasema tuhuzunishe Roho Mtakatifu, tumfurahishe Bwana, maana watu walimfurahisha Bwana na Bwana akafanya mambo kwao. Walipomfurahisha Bwana, watu walikasirisha Mungu. Kama Herode alikasirisha Mungu, akapigwa akaoza angali hai. Wote waliokasirisha Mungu, waliomfurahisha Mungu, waliokasirisha Mungu, waliohuzunisha Mungu, ukihuzunisha Mungu, Biblia inasema tuhuzunishe Roho Mtakatifu, tumpendeze Bwana. Waliofanya Bwana akaingiwa na rehema akawarehemu. Hizi hisia zinafanya Mungu afanye vitu katika maisha ya mwanadamu. Hisia gani unainua kwa Bwana katika jina la Yesu? Haleluya. Twende kitabu cha Luka pale tumesoma katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Mungu ana hisia. Narudia tena ushike, Mungu ana hisia, na Mungu huchukua hatua kulingana na hisia alizoziinua mwanadamu. Alizoziinua mwanadamu. He. Haya, kwanza niseme mengi kwa sababu Mungu si mwepesi wa hasira. Wanadamu wanafikiria Mungu akasiriki, lakini Mungu akasirika. Biblia inasema nani awezaye kusimama katika siku ya ghadhabu ya Mungu? Nitasoma mstari wa Wa 7 na 8. Mstari wa 6. Hear what the unjust judge said. Yesu anasema sikieni vile kadhi dhalimu alivyosema. Kadhi dhalimu alisema nini? Alisema, je, huyu mwanamke nitampatia haki yake ili asije akanijia kila siku. Nitampatia haki yake ili asije akanijia kila siku. Yesu anasema hivi, kadhi dhalimu alisema nitampa haki yake kwa sababu amchi Mungu wala aogope mwanadamu. Kila huyu mama anamwendea kila siku, asimchoche daima. Yesu anasema sikia, I shall God not avenge his own elect who cry out day and night to him, though he bears long with them? Yesu anauliza, je, kama mwanadamu anasema hivyo, na je Baba Mungu wateule wake kina nani? Wateule wake. And also avenge his own elect, wateule wake. Wewe ni mteule wa Mungu, umemwamini Kristo Yesu, umeokoka, unatembea katika njia za Bwana Mungu. Yesu anauliza, je, Mungu hata walipishia kisasi? Hata wafanya nini? Hata walipishia nini kisasi wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Sikia bila Yesu anasema, I tell you that he will avenge them speedily. Nasema nakwambie hawa ambao wamejawa na uchungu, wamejawa na hasira, sio uchungu peke yake, umejawa na hasira, umekasirika kwa sababu hiyo hali, una uchungu kwa sababu hiyo hali, maana si ya kiungu, maana si mapenzi ya Mungu, si makusudi ya Mungu. Haleluya! Una hasira, una uchungu. Sasa unaenda mbele zake Bwana, unamlilia Bwana maombi ya kuugua, yale niliwaambia Jumapili iliyopita, maombi ya kuugua. Haya maombi ya uchungu na ya kuugua umgusa Mungu kama vile baba anavyoguswa na mwanawe. Na haya maombi vinasema yanafanya Mungu akuhurumie. Ndio Yesu anasema hawa wanaomlilia usiku na mchana, baba yao atawalipishia kisasi upesi. Nataka nikwambie usiku wa leo, kama wewe ni mteule wa Bwana, kama wewe ni mtakatifu, kasirika na hiyo hali unaopitia. Unajua haustahili kupitia hiyo hali. Ingiwa na uchungu, kasirika. Omba maombi ya uchungu na ukasirika. Ukuwa mbele zake Bwana, mwambie Bwana akuondoe, akulipisie kisasi. Hapo ndio nasema Mungu, hapo ndipo ushuka na kujibu mwanadamu, na aliyesababisha asipotubu, hapo ndio atajua Mungu ni nani, katika jina la Yesu. Haleluya. Wachani wapatie ushuhuda. Kuna msichana mmoja alikuwa anashiriki kanisa moja hapa Nairobi, sio mbali, ni kanisa ambalo nalolijua, ni mhubiri ambaye ninayemjua, sipeani story za hewani, ni mhubiri ninayemjua, ni kanisa nalolijua. Na kawa kuna mbosi mmoja katili sana, mbosi mmoja katili sana. Nisikie, njia ya kuntili na watu katili, hata si kuwapeleka polisi. Maana mtu katili utapeleka polisi, atapeana hongo. Acha niwaambie wana wa Mungu, hey, nipungieni mkono. Unaona makatili wanadamu, hata makati, hey, unaona matajiri makatili. Mimi nitawaambia ndawa yao leo. Mwanadamu yeyote katili anayejidai, aidha kwa uwezo wa kifedha alio nao, kwa uwezo wa mamlaka aliye nao, anaweza kuwa mtawala serikalini, anaweza kuwa na pesa mingi, ama anaweza kuwa ni mchawi amebombea sana katika uchawi na anajidai. Mimi nakwambia dawa ya hawa wanaojiita wakuu wa mji mahali hapa, hawa wachawi wa kuchinja chinja wanyama hapa na kujidai, ninayo mimi. Ndosi yao ninayo, na hivi karibuni na wandunga hiyo ndosi. Haleluya. Mimi nawaambia ukweli, ndosi yao ninayo mimi. Narudia tena, ndosi yao ninayo mimi. Na mimi nataka nikufundishe hiyo ndosi katika jina la Yesu. Mimi nawaambia hawa watu makatili, hawa watu kujipiga kifua na kujigamba. Haleluya. Hawa watu kujipiga kifua na kujigamba. Nisikie. Bwana asifiwe. Nimesema unaweza kuwa na uwezo wa kifedha, unaweza kuwa na uwezo wa mamlaka, labda wanajulikana serikalini ama wamo serikalini, ama wana uwezo wa kiroho wa nguvu za giza. Wanajidai kwa sababu ya uwezo wao. Mimi nawaambia ndosi yao. Sasa huyu Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na fedha na ni mtu ambaye alikuwa na mamlaka. Ni wale wanaokuambia nipeleke kule unakotaka. Haleluya, nipeleke pale una maana anafikiria hakuna mahali unaweza mpeleka. Ole wake, sema ole wake anayefikiria hakuna mahali anaweza pelekwa. Na kama anisikie jioni ya leo, ole wake, ole wake, ole wake mwanadamu anayejipiga kifua na kufikiria hakuna mahali anaweza pelekwa. Ole wake huyo mwanadamu ni pumbavu ya mwisho hapa duniani. Hata wa viongozi wanaofikiria hakuna mahali wanaweza pelekwa, He, ole wao. Na mkiwaona waambieni ole wao, waambieni ole, waambieni ole wao. Mimi nawaambia, waambieni ole wao. Kuna mahali tunaweza wapeleka, na mimi nawaambia kuna mahali tunaweza wapeleka, mahali ambapo pale hapo mtu aheshimiwi kwa sababu ana mali, ana kisomo ama ana nini, ila kama anazifuata njia za Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa huyu mbosi akawa anaajiri watu awalipi, anaajiri watu hawalipi, na unaambia enda pale unaenda, unataka. Wakienda kwa polisi, waenda anagongana. Sasa hakuna kitu anafanya, hakuna kitu, anadhulumu watu na hakuna kitu anafanya, anadhulumu watu na hakuna kitu anafanya. Na siku moja, haleluya, wewe mtu akikuajiri akatae kulipa mshahara, njoo kwangu nikuonyeshe utafanya nini. Hatutaenda kwa mganga. Sisi hatuendi kwa waganga. Maana unaweza peleka mtu kwa waganga, kumbe yeye ni mganga zaidi ya kule umeenda kwao. Unajua kule kwa shetani mwenye nguvu. Inategemea mganga umeenda kwake ana nguvu kiasi gani, na yule anayekudhulumu naye ana mganga kiasi gani. Tuna mganga zaidi ya waganga. Haleluya. Tuna mganga zaidi ya waganga. So akadhulumu msichana mmoja, akakataa kumlipa na akamwambia enda kule unataka kwenda. Msichana akaenda polisi, hakuna kitu. Haleluya. Akamatwi. Watu unaona wanafanya maovu, wanasurasurura magari makubwa hapa barabarani, wanadhulumu watu, wanasurasura magari makubwa hapa barabarani, wanaiba, wanazunguka zunguka na magari makubwa hapa barabarani. Waambie sisi, haleluya, sisi ni moto wa kuotea mbali katika jina la Yesu. Na wasikie, sisi ni moto wa kuotea mbali, na wacha wasikie, na wasiposikia hivi karibuni watathibitisha sisi ni moto wa kuotea, sisi ni moto wa kuotea. Na waambie ukweli. Hawa wanaojiita wakuu wa mji, hawa wanarandaranda hapa usiku na mchana. Na kupiga piga visimu, wanachukua mashelo hata wanapiga simu baharini, kuchinja chinja kuku hapo, kumwaga mwaga damu. Tupaka tupaka hapa tu mwaga mwaga tu vitu hapa. Kuna nena hapa. Wacha nisiingie humo. Haleluya. Na kaenda kwa askofu wake akiwa analia hapa Nairobi. Akamuelezea kile kimeenda. Na askofu akajaribu kuongea na yule mama. Yule mama akamwambia, nyinyi wahubiri matapeli wa uongo, watu wa uongo, hakuna kitu unaniambia. Simulipi. Yule mhubiri akanyamaza. Akamwambia, alikuwa anajua siri. Akamwambia, kuna mahali tunaweza enda. Inaitwa mahakama ya mbinguni. Tunaweza enda wapi? Tunaweza enda mahakama ya mbinguni tukamstaki huko. Na akamwambia, sikia, funga siku 3, usikule, usikunywe. Piga magoti, lilia Bwana. Mwambie wataka haki yako, maana ni jasho lako. Na Biblia inasema hivi, mtu akikufanyia kazi, Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nisikieni. Mtu akikufanyia kazi na ndiyo tegemeo lake, imeandikwa katika Biblia. Mtu akikufanyia kazi na ndiyo tegemeo lake, Biblia inasema mlipe mshahara wake kabla jua alijatua. Imo katika kitabu ya Kumbukumbu. Biblia inasema jua likitua, na hende usiku amulilie Mungu, kwa sababu likataa kumlipa mshahara wake na ndiyo tegemeo lake. Biblia inasema atakapomulilia Mungu, Biblia inasema naye Mungu atakuhesabia umetenda maovu, na Mungu atakuja kumlipisia. Hilo neno la Bwana na ni kweli. Akawa amesoma hicho kifungu, akamwambia lilia Bwana. Msichana akalilia Bwana siku 3. Bwana asifiwe. Na yule mama akatembelewa na roho ya mauti. Akatembelewa na roho, akatembelewa roho ya mauti. Akapitia jambo, akajua atakufa. Na unajua hao watu wanajua mambo mengi. Akaenda kutafuta suluhisho. Alipoenda kutafuta suluhisho, akaambiwa, sikia mama, kuna msichana anayelia ndiye amesababisha haya, mlipe mshahara wake.
Alimuita, akamlipa mshahara wake na akamwomba msamaha. Akajua kuna mahali anaweza pelekwa. Haleluya. Kuna mahali wanaweza pelekwa katika jina la Yesu. Ni sisi hatujui. Kuna mahali hayo mashetani yanaweza pelekwa. Kuna mahali hayo wachawi wanaweza pelekwa. Kuna mahali hayo maroho yanaweza pelekwa katika jina la Yesu na yakatii katika jina la Yesu. Ni wewe hujachoka, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ikiwa na uchungu, choka katika hiyo hali katika jina la Yesu. Mulilie Bwana. Biblia inasema Hana akalia sana. Kuna mtu mwingine utaangalia katika Biblia aliyelia sana na Mungu akasikia maombi. Mradi maombi ya imani ya kumlilia Bwana, si maombi ya kujihurumia katika jina la Yesu. Esau akaambiwa, utakapokuwa restless, hata kama ni Mungu amesema, utakapokataa kutumikia ndugu yako, hiyo nira ya ndugu yako utaivunja katika jina la Yesu. Hujavunja nira ya umasikini kwa sababu hujaikataa. Hujavunja nira ya magonjwa kwa sababu hujaikataa. Hujavunja nira ya uchawi kwa sababu hujaikataa. Wakati ambapo utakuwa restless na ulie kwa uchungu katika jina la Yesu. Kwa hivyo jioni ya leo, ni kitu gani ambacho katika maisha yako akikupendezi? Ikiwa na uchungu, ikiwa na hasira, lia mbele zake Bwana kwa uchungu. Na niliwaambia hivi, haya maombi yafanye kuanzia saa 6 ya usiku hadi saa 10, katikati hapo, at least 1 hour. At least 1 hour. Lisali moja ni muda kidogo sana wa maombi. Yesu akaambia wanafunzi, kwani hata lisali moja, just 1 hour. Ugua mbele zake Bwana kila siku, kila siku, sababu hiyo hali. Mimi nakwambia, Biblia inasema Mungu atakupatia haki upesi. Upesi. Utaona mambo yameanza kubadilika katika jina la Yesu. Utaona wachawi wameanza kuhama moja kwa mmoja, moja kwa mmoja, kama hii Kitengela. Wasipookoka wataenda moja kwa mmoja, wataanza kwenda na kile kinawakimbiza. Nisikie, nilikuwa nasoma kitu leo na ikawa nashangaa na Mungu. Mungu anaambia nyumba ya Israeli katika kitabu ya Isaia, anawaambia atakapokuja kuwakomboa, anawaambia mtesi wao atapigwa na kitu ambacho hatajua kimetoka wapi, tena kitakuwa cha ghafla. Nisikie, unapomlilia Bwana, nisikie, hawa ambao ni watesi wako. Kama huyu mama alikuwa anajidai ya kwamba hawezi shikwa, hawezi pelekwa mahakamani, lakini hakujua anaweza tembelewa na roho ya mauti. Mimi nakwambia, akatembelewa na roho ya mauti karibu kufa. Haleluya. Sasa Mungu anaambia Israeli, hawa watesi wako, kwa sababu mimi nitakuja kukuokoa, kile kitakaowapiga hawatajua kimetoka wapi, wala watapigwa na kitu ambacho walikuwa hawatarajii. Leo wanajivuna, leo wanajisikia, lakini nakwambia ukweli, utakapougua, utakapolia na Mungu amue kulipiza kisasi, haijalishi leo wana nguvu kiasi gani. Unajua wanajivuna kwa sababu wanaona wana nguvu, kwa sababu wanaona mamlaka, kwa sababu wanaona wakiita shetani anaitika. Nisikieni, kuna siku wataita shetani akatae kuwaitika. Mimi nawaambia, he, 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 wanisikie. Kuna siku watachinja hizo kuku zao na mashetani yakatae kukuja. Kuna siku watamwaga damu na mashetani yasije, na maroho machafu yasije. Kuna siku wataenda kwa uganga na muganga aite wangwana wakatae kuja. Kuna siku wataomba maombi ya kichawi na yakatae kufanya kazi. Mimi nawaambia, kuna siku, himo siku, himo siku, wewe lilia Bwana. Mungu anasema kile kitakachowapiga hawatajua kimetoka wapi. Watashangaa, wataamuka siku moja, waende wakachinje kuku na kumwaga mwaga damu, waende ugangani ugangani kufanya uganga uganga, wakifikiria ni kama kawaida. Kumbe hiyo siku Mungu ameamua kukulipishia kisasi. Haleluya. Hiyo siku ameamua Mungu amekulipia kisasi. Waende kule wote kwa kale kaganga kama mwanamke wanaendanga kwao kanaitwa Mwende. Hiyo siku ndio Mwende atakiki bucket. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wacha niwaambie, hata kama mtachelewa. Biblia inasema Mungu wetu ndiyo baba wa maroho yote. Ndiyo baba wa maroho. Mungu wetu ndiye baba wa maroho. Ibilisi baba yao ni malaika aliyeanguka, aliyeumbwa na Mungu. Kwa hivyo wasijidanganye. Siku moja huwa nawaambia hii kitu ni cha ukweli. Mchawi moja alienda mahali kuroga, na alipoenda kuroga Kwa sababu ya maombi ya mama muombezi mahali pale akashindwa, na alikuwa mwanaume, akafanya nini? Isto nawaambia ni ukweli. Mchawi mmoja mwanaume mkali, mchawi wenyewe acho Kitengela, hawana mbele wala nyuma wala wajielewi. Wachawi lakini wanateseka, wamejawa madeni, manyumba zenyewe hawezi lipa, wenyewe ni wezi, wanaiba vitu za watu sokoni. Halo, na wacheni waambie, mimi nawaambia ukweli, hakuna mchawi ambaye si mwizi. Mimi nakwambia hakuna mchawi ambaye si mwizi. Ukikiwa jirani ya mchawi atakuibia kiroho na atakuibia kimwili. Mimi nakwambia atang'ata tomato zako, atang'ata kabeji zako, atang'ata viazi zako, atakuibia kiroho na atakuibia kimwili. Kaa macho katika jina la Yesu. Kaa macho ya kiroho, kaa macho ya mwili. Wachawi ni wezi, maana ni maskini. Ule ulimwengu mwingine wanaitiwa magari na kila kitu, uongo mtupu. Haleluya, Bwana asifiwe. Waje kwa Yesu awarehemu. Sasa huyu mzee mchawi akaenda mahali kuroga na akasuia na mama mmoja muombezi, na akakasirika sana, na akasema huyo mama atanitambua, inawezekanaje mimi nisuiwe na mama kuroga? Haleluya. Ukiwa mwana wa Mungu, ukiwa muombezi, hata uwe msichana, hata uwe mama, hata uwe mtoto, mradi unasimama katika mwanya, uko pamoja na Mungu, hata awe mwanaume mchawi, hata awe nani, akuwezi katika jina la Yesu. Akuwezi, akuwezi kabisa. Usitishiwe. Ukijua nafasi yako ndani yake Mungu, hautishiwi. Umesikia Maria, hautishiwi. Hata wazee wa kaya hawezi fanya lolote kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Najua kule pwani ndio mnaogopa sana. Hawezi fanya lolote. Hawawezi. Sasa akasema kesho nitakuja kumshughulikia. Na Mungu akaenda kwa shetani. Mungu akaenda kwa mwanaume, akaenda kwa shetani. Na akaambia shetani, sikia shetani, yule mwanaume wako unaomtumia kuroga, endo mwambie asiguse huyo mama, maana akimgusa ndio mwisho wake. Na shetani kesho yake nawaambia, maana yeye anasema ameokoka, leo ni mhubiri, anatoa ushuhuda ameokoka, ni mhubiri wa kimataifa. Na anasema kesho yake akiwa anaenda akapatana na shetani. Shetani akamwambia, sikia mwanaume, Mungu huyo mama amesema tusimguse. Akauliza shetani, kwani Mungu ni nani si wewe? Akamwambia, sikia mwanaume, nimekwambia rudi. Na hiyo ndio ilifanya huyu mwanaume aokoke. Akitafuta kujua huyu Mungu aliyesimamisha shetani ni nani? Huyu Mungu aliyefanya shetani amkanye ni nani? Maana yeye alijua shetani ndiyo mwenye nguvu. Lakini akagundua kuna mwingine anaweza komesha nani? Shetani. Kwa hivyo nataka niwaambie usiku wa leo, tukisimama katika mahali petu katika jina la Yesu, katika mwanya tumulilie Bwana katika jina la Yesu. Ninawaambia hawa wachawi siku moja wataita mashetani yakatae kuitika, wataita bahari ikatae kuitika, wataita queen wa bahari akatae, wataita maroho ya wafu yakatae, wataita manyoka yao yakatae. Siku inakuja uchawi na ukanga wao vitagoma. Kwa sababu gani? Vitasuiliwa na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana, soma Biblia leo. Mungu anaambia nyumba ya Israeli, anaambia sikieni Israeli, ni mimi niliyoziumba mbingu, ni mimi niliyoziumba nchi, mimi niliyoumba kila kitu. Na Mungu anasema ninaposiita sinaitika, ninaposiambia tulia sinatulia. Hakuna kitu ambacho akimtii Mungu akisikie Mungu. Haleluya. Simama katika jina la Yesu, katika nafasi yako, mjue baba yako ni nani, ana uwezo gani, ana nguvu gani katika jina la Yesu. Yeye ana mamlaka gani katika jina la Yesu. Usiwe na hofu, usiwe na shaka. Jifundishe kuamusha hisia ambazo Mungu atakuhurumia katika haya maisha. Na njia moja ni maombi ya uchungu, ya kulilia Bwana kwa uchungu, ya conclude. Mungu anaikiwa na rehema, Mungu anakurehemu na Mungu anakuhurumia. Tusimameni katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo sasa huenda tusiombe sahihi, lakini kwa wakati wako katika jina la Yesu, ingiwa na uchungu kama Hana, Biblia inasema akaingiwa na uchungu, akalilia Bwana sana kwa sababu ya mateso aliyoyapitia. Ni nini unapitia ikufurahishi? Ingiwa na uchungu katika jina la Yesu, ikatae.
Mulilie Bwana, mwambie Bwana, wewe ni baba yangu. Hii hali inaniumiza, hii hali inaumiza moyo wangu, na hakika iumize moyo wako. Umulilie Bwana, mwambie Bwana, wewe ndiye mwanga wangu, wewe ndiye wokovu wangu, wewe ndiye nguvu yangu, wewe ndiye Bwana wangu, wewe ndiye Mungu wangu, niokoe Bwana, niondoe kwa hii hali. Mungu hatakurehemu with the time, na utaona hayo mambo yamebadilika katika jina la Yesu. Tuinueni mikono yetu. Baba yetu na Mungu wetu, asante Roho Mtakatifu wa Bwana, asante Roho wa Bwana kwa kuwa jioni ya leo umenena nasi katika jina la Yesu. Asante Baba wa mbinguni, asante Kristo Yesu Bwana, asante Baba katika jina la Yesu umetufundisha Bwana jinsi ya kugusa moyo wako katika yale mambo ambayo tunayopitia. Naomba hili neno Bwana uendelee Bwana kulifunua zaidi kwa watu wako katika jina la Yesu na kwa kanisa lako. Baba, ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Hili neno liwe la faida kwa mtu mahali hapa, liwe kwa faida kwa yule ako online, na liwe kwa faida Bwana katika jina la Yesu kwa mataifa. Watu hawa Bwana mikononi mwako na wakabidhi jioni ya leo kama kuhani wako Bwana, na kwa damu takatifu yake Kristo Yesu Bwana mikononi mwako na wakabidhi. Ewe Baba wa mbinguni uliyejawa na nguvu, uliyejawa na uwezo, imeandikwa ya kwamba kile ambacho Bwana kimekabidhiwa mikononi mwako hakuna awezaye kukiondoa mikononi mwako katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, wana mambo mengi ambayo wanapitia, kuna hali ambazo wanapitia Baba, wanapokuita Baba waitike, kama vile imeandikwa Bwana, tutakapokuita Bwana, tutakapokuita utatuitika, tutakapoomba Bwana utasikia na utajibu Bwana katika jina la Yesu. Baba ni asante, tusamee kila dhambi, tusamee kila makosa kama mtu binafsi Bwana na kama kanisa, tusamee Bwana, tusamee Yesu, tusamee Mtakatifu katika jina la Yesu, uliyeziumba mbingu, uliyeziumba nchi, Mtakatifu wa Israeli, tusamee Bwana, tusamee, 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 tusamee katika jina la Yesu. Na Baba, naomba kila hali katika maisha haya, kila mahali katika familia zetu, kila hali katika ndoa zetu, kila hali katika biashara yetu, kila hali katika kanisa na katika huduma Bwana isiyotokana nawe katika jina la Yesu. Hata tunapoomba Bwana, utuokoe, utukomboe, utuokoe, utukomboe. Mtakatifu wa Israeli, kwa kila hali utukomboe, utuokoe katika jina la Yesu. Kumbuka hawa wapendwa Bwana kwa kila kitu wanachopitia. Baba, lete suluhisho, maana wewe ni Mungu unayeleta suluhisho. Ni asante Bwana, ni asante Yesu, asante Mtakatifu wa Israeli. Uimitiwe Bwana, uinuliwe Yesu, katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini na tuseme amen. Tuombeni kwa ajili ya sadaka. Baba, ni asante kwa ajili ya sadaka na fungu za kumi ambazo watu wako watatoa jioni ya leo. Baba, wanakutolea wewe katika jina la Yesu, mimi wanakuabudu wewe na mali zao na sadaka zao zimetakasika Bwana, zimebarikiwa katika jina la Yesu.